Mmepata elimu ya kutosha kuhusu utangazaji wa mpira na kuhusu ufundi makini wa kuwawezesha watangazaji waweze kutangaza vizuri. Na hapa kwa niaba ya mkurugenzi mkuu niseme kwamba tunaamini sasa tuna vipaji vya kutosha hapa. Kwa hiyo matangazo ya mechi za ligi kuu msimu wa pili 2020, amini 2020, 22, 23 yatakwenda vizuri kuliko hata msimu uliopita, na misimu ijayo tutaendelea kuimarisha utangazaji wetu uwe bora na viwango vya juu zaidi. DRA siku ya ufunguzi alikuwa anasema hapa ni shule, kwa maana wengine wote, vyombo vingine vyote vinajifunza kutoka hapa, walimu wanatoka hapa. Ndio maana hapa sisi tunawafundisha, mnatangaza vizuri, baadaye vyombo vingine vinakuja kutuibia watangazaji wetu kwa sababu wameona kitu bora kutoka hapa. Kwa hiyo tunaamini kwamba mechi zilizoko mbele yetu ambazo zinaendelea za ligi kuu hivi sasa tutaendelea kutangaza kwa umahiri na umakini mzuri, na hivyo kuiwezesha shirika kufikia malengo yake. Pia ninaamini kuna mechi za karibuni pia za kombe la dunia, sina wasiwasi kwamba kikosi kimekamilika na kazi hiyo itaenda kuwa bora zaidi.
Matarajio yangu ni makubwa sana kwa sababu vijana hawa wameonyesha kwanza utayari. Ni sawa na askari ambaye alikuwa anatembea akiwa anatumia panga, lakini sasa umempa silaha ambayo inakuwa na uhakika zaidi wa kushambulia adui. Kwa hivyo hawa vijana wako tayari na unawaona hata kwa ari, hata ushiriki wao kwenye haya mafunzo. Yani walikuwa ni kwamba ile saa 4 ikifika wakati wa time ya chai unaona kwamba muda unazidi, lakini pia wakati wa chakula muda unazidi, lakini yoyote ni kuonyesha kwamba walikuwa wana kiu ya kupata mafunzo na mafunzo hao wameyapata, na tayari wananipa ahadi kwamba wao hawataniangusha, na mimi naamini kwamba hawataniangusha kwa sababu wametamka kwa kauli zao.
Kwa hiyo tutapata matangazo ya kisasa kabisa.
Kwa hakika sasa hivi ni matangazo ambayo yameongezewa thamani, kwa sababu mafunzo lengo lake ni kuongeza thamani kwenye matangazo yetu. Kwa hivyo tunatarajia kwamba matangazo haya yatakuwa yameongezewa thamani kutokana na mafunzo haya.
Tumejifunza vitu vingi, lakini namna ya kuyatawala matangazo ya mpira wa miguu, kwa sababu msikilizaji ambaye yuko nyumbani yeye anasikiliza kwenye redio tofauti na yule ambaye anaona kwenye TV. Kwa hiyo anatakiwa ajihisi kama naye yuko pale uwanjani. Kwa hiyo unapokuwa pale uwanjani hakikisha kwamba unamueleza msikilizaji hali halisi kuanzia mashabiki wenyewe, lakini pia hata zile movement pale mpira unatoka upande huu unaenda upande huu. Hakikisha kila baada ya muda fulani unamueleza msikilizaji kama kuna goli ambayo tayari imekwishapatikana, lakini vile vile kama kuna mashambulizi yako namna gani, hali yoyote ile pale wanasema atmosphere ya uwanja unamueleza ili aweze kufeel kile ambacho anakisikia kupitia kwenye redio yake. Kwa hiyo mafunzo yalikuwa mazuri, tunaamini kabisa tutakwenda kufanya kitu kikubwa zaidi katika matangazo haya ya Ligi Kuu ya Soka ya Tanzania Bara.
Yani utangazaji bora ambao unaongezeka experience, unaongezeka maufundi, unaongezeka maujanja, unaongezeka materminology bila kukosea sana. Ni kutokana na kile ambacho kimefanyika leo kwenye training ambayo imeendeshwa na shirika la utangazaji Tanzania TBC. Tumepata vitu, tumepata watangazaji mbalimbali wakongwe. Wametujenga, wametuongezea pale ambapo tulikuwa tunapamiliki awali, lakini pia confidence pia kujitambua zaidi na
Na kiukweli tumepata vitu vingi sana ambavyo hatukuwa navyo hapo awali. Ni mafunzo ya siku 3, lakini yamekuwa kama mafunzo ya mwaka mzima. Taasisi imetujenga, tumekuwa watangazaji wapya kabisa. Mimi naamini katika msimu huu wa ligi wa mwaka 2022-2023 basi wasikilizaji wanapata kile ambacho walitaraji kukipata kutoka kwetu. Tumeiva katika kila idara. Tulikuwa na mkufunzi hapa, kocha, alikuwa pia referee wa zamani, lakini pia tumekuja kumsikiza Mheshimiwa Juma Nkamia, ametupa kitu kikubwa. Huyu ni mtangazaji mkongwe. Kwa hiyo ukikutana na watu kama hao wakikupa kitu ambacho wao wanacho, tunaamini tutakipeleka vizuri kwa wale wasikilizaji ambao wako majumbani.
Kwanza tunashukuru sana kwa mafunzo haya ambayo tumeyapata. Nimshukuru sana mkurugenzi mkuu Dr. Ayubu Rioba pamoja na walio chini yake kwa kuandaa mafunzo kwa ajili yetu sisi. Tumepata vitu vipya. Tunasema kwamba kila siku tunapaswa kujifunza ili tuende sambamba na mustakabali au na hali iliyopo hivi sasa katika ulimwengu unabadilika kila siku. Kwa hiyo kila siku lazima ujifunze. Na TBC tuna slogan yetu, ukweli na uhakika. Kwa hiyo kwa kupata mafunzo haya tutaendelea kumaintain slogan yetu ya ukweli na uhakika ili tuweze kutoa vitu bora kwa ajili ya wasikilizaji wetu pamoja na watazamaji wetu kuelekea katika msimu huu wa pili wa ligi kuu hii ya NBC Tanzania Bara. Hali kadhalika kuna kitu kipya kinakuja cha kombe la dunia.
Kuna vipaji vipya vimeingia. Una matumaini gani kwao?
Nina matumaini makubwa sana na vipaji vipya, yani watangazaji wapya ambao TBC imewaongeza. Ni usaili nasema uliotukuka, vijana wanajua sana, na tumethibitisha leo kwamba wanajua, pamoja na kwamba mkurugenzi wa idara huduma za redio yeye alifanya hiyo interview ya kuwasaili au pamoja na manager, lakini amekuja Juma Nkamia leo akiwa kama mmoja wa wawezeshaji, amewasikiliza naye akawa interview mmoja mmoja live kavu kavu, amesema mmepata watu. Kwa hiyo tunaamini kwamba watakwenda kututendea haki na wasikilizaji na watazamaji wakawe wakijua kwamba kuna watu wapya wamekuja kutawaka moto huko.
Ujumbe wako kwa watangazaji, wafanye nini ili mafunzo sawa, lakini kuyaweka kwenye vitendo inakuwa ni kitu kingine. Unawaambia nini?
Mimi ni waasi tu watangazaji, sisi ambao tupo katika fani na hawa wapya ambao wamekuja. Tumesisitizwa kwamba kila siku lazima ujifunze ili kujiweka vizuri kwa ajili ya matangazo ya mpira na mambo mengineyo, na pia kusikiliza wengine wanachozungumza nini kuhusiana na kama unakosewa wanakukosoa, basi lazima na wao wasikilize ili uweze kuwa vizuri. Usiwe mbishi, usiwe sijui unajiproud kwamba wewe unajua. Kwani waasi tu kwamba wawe tulivu, wawe na nidhamu katika haya ambayo wamejifunza, na waendelee kujifunza siku hadi siku ili waweze kuibeba brand ya TBC popote pale watakapokwenda katika Jamhuri ya Muungano na nje ya mipaka ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Kwa mafunzo yaliyotolewa na wataalamu, ujue sio mafunzo ni mafunzo tu. Mafunzo yakitolewa na mtaalamu ni tofauti na mafunzo mengine. Mafunzo yanaweza kawa kila siku kwenye maisha, lakini kuna mafunzo yanatolewa na watu ambao wamebobea katika hayo maeneo. Mafunzo ambayo tumepata kwa siku hizi tatu yametolewa na wataalamu haswa wa maeneo husika ambayo tuliona yanahitaji kwenda kufanyiwa mafunzo, kufanyiwa marekebisho kidogo, kuongezewa baadhi ya vitu kulingana na uzoefu na mabadiliko ya sayansi ya teknolojia. Kwa hiyo tuna uhakika mafunzo yaliyofanywa yamekwenda kuongeza kitu kikubwa kwa watendaji, lakini pia yatakwenda kuongeza thamani kubwa kwa shirika katika kuhakikisha kwamba linatoa kitu bora kwa wale walaji wake ambao ni wasikilizaji na watazamaji. Kwa hiyo kwa msikilizaji wa TBC Taifa FM na International na mtazamaji wa TBC wajue kabisa kwamba kupitia mafunzo haya tunakuja kivingine, tunakuja kitofauti, tunakuja na bidhaa ambayo ina ujuzi ndani yake, ina ubora, lakini imeshiba kuhakikisha kwamba wewe msikilizaji au mtazamaji unakatwa ile kiu ambayo unayo kutokana na mambo yanayohusu mpira.
Ujumbe sasa kwa watendaji wenyewe, kama alivyosema Jesse kwamba, au alivyosema mimi, kujifunza kitu kingine, lakini kuweka kwenye vitendo inakuwa ni kitu kingine. Labda unawaambia nini?
Kwa kuwa mpata mafunzo, mimi napenda tu kuambia kwamba kwanza nina furaha wamepata mafunzo ambayo naamini hata mimi ukijua fulani yuko sehemu fulani anakwenda kuifanya kazi kwa niaba ya shirika, unakuwa huna wasiwasi, kwa maana kwamba amepikwa akaiva. Wewe unakuwa sasa una deni ama ana deni kwako, unamdai kazi iliyo bora. Kwa hiyo tunaamini kwa mafunzo haya hakuna mtu ambaye ataenda kutoa bidhaa kwa msikilizaji au mtazamaji ambayo haijaiva vizuri. Atakwenda pale kutangaza mpira akiwa anajua kabisa msikilizaji wanasema ni layman, kwamba afahamu chochote kuhusu mpira, lakini yeye kama mtendaji ambaye amepata mafunzo kutoka kwa wataalamu akamlishe msikilizaji aweze kufahamu soka ni nini, sheria zake zikoje, mbali na sheria kuna kanuni zikoje, lakini pia matukio yanakwendaje uwanjani. Yaani amchukue msikilizaji au mtazamaji na yeye awe sehemu ya mtu ambaye yuko pale uwanjani aweze kufurahia kile ambacho anakisikia na kukiona pia.
Nimeridhika kwa sababu pale tulipoingia sio hapa tunapotokea, kwa sababu kitu ambacho wamekipata ni kama kumfanya askari wako awe na silaha zote kuingia vitani. Tukumbuke kwamba TBC ni mwalimu wa kila nyanja katika utangazaji, na mwalimu lazima awatangulie wengine ili sisi tuendelee kuwa rejea. Kwa mafunzo haya kwa watangazaji wa mpira pamoja na mafundi ni mafunzo muhimu sana, hasa tunapoingia katika msimu huu wa pili baada ya kupata haki za kutangaza Ligi Kuu ya Tanzania Bara kwa miaka 10. Kwa hiyo nimeridhika na haya mafunzo ya siku tatu, japokuwa mafunzo yanatakiwa yawe endelevu. Tulivyokaa hapa kwa hizi siku tatu, tumegundua kwamba tunahitaji mafunzo kila wakati. Tunahitaji mafunzo kila wakati sababu mambo yanabadilika. Kwa mfano, Mafundi hawa ambao tulikuwa nao hapa, vifaa walivyokuwa wanatumia kwenye msimu uliopita sio vifaa ambavyo vitatumika katika msimu huu. TBC lazima tutangulie mbele, tunakuja na vifaa vya kisasa sana ambavyo lazima watu wapate mafunzo, na wenyewe wanakiri kwamba kwa kweli wamepata kitu kikubwa sana katika vifaa ambavyo vitakuja na namna ambavyo watavitumia. Lakini kwa hawa watangazaji wa mpira wamejifunza vitu vingi sana, vitu vingi mno Cheto, ambavyo tukienda kule kwenye matangazo sasa, hata wewe ambaye unaitwa mwalimu utakubali kwamba tuko vizuri.
Umenichokoza kidogo. Naamini kwamba huu sio mwisho wa mafunzo. Tunasema tunataka tushindane na dunia ya kisasa zaidi. Baada ya hapa nini kitafuata? Labda itakuwa ni baada ya ligi kuisha, au mkiona kwamba okay, umeshafanya kitu, labda kuna kitu kipya kimekuja, basi tuwape tena dozi nyingine.
Hapana, si kitu kipya tu. Haya mafunzo tunayafanya kwa awamu. Hii ni awamu ya kwanza. Na Cheto, utakubaliana na mimi kwamba sio wote wana michezo wote TBC wamekuja kwenye haya mafunzo. Kwa hiyo tumekuja kwa awamu hii, ni awamu ya kwanza, tutakuja awamu nyingine ya mafunzo ili tuendelee kukaa vizuri zaidi. Ikumbukwe mkurugenzi wetu mkuu Dr. Ayubu Rioba ni mtu ambaye anaamini katika ubora. Na ubora hauwezi kuja bila watu kuwapatia mafunzo. Kwa hiyo mafunzo haya ni endelevu kwa kadri ambavyo tunapata nafasi, kwa kadri ambavyo teknolojia inabadilika na sisi tunabadilika na teknolojia. Kwa hiyo yatakuwa mafunzo yanaendelea kwa kadri ya muda na wakati.
Manager, neno la mwisho labda mashabiki sasa ambao ndo watakuwa na kimuhemuhe sasa hivi, ni kwamba wanataka wasikie vitu kutoka TBC. Unaambia nini? Wakaaji? Maana watu wanasema kae mkao kule, lakini wewe kama manager unaambia nini?
Mimi naambia wakae mkao wa kula, lakini wakae mkao wa kula zaidi, kwa sababu katika hizi siku tatu vijana wetu wamejifunza kuhusu sheria za soka. Unaweza kusema sheria ni za watu ambao wako maofisini huko wanasoma sheria, lakini tulipozileta pale darasani watu wamefundishwa zile sheria za soka zinazoongoza soka. Kwa hiyo yeye ni mtangazaji ama ni mchambuzi ama hata ni fundi wa mitambo ambaye yuko pale, wamefundishwa jinsi ya kuona matukio na kuyatafsiri matukio, lakini wakati mwingine kuwapoza washabiki. Inaweza katokea tukio uwanjani mathalan Cheto, alafu wewe mtangazaji ama wewe mchambuzi unaanza kusema lile lilikuwa ni kosa, refari alikosea. Tumefundishwa huku kwamba wewe utoe maoni yako, kwamba kwa maoni yangu naona hivi, lakini wewe usichukue nafasi ya mwamuzi. Katika masomo hayo wakati mwingine video zilikuwa zinaonyeshwa huku. Inaonyeshwa video papo, unaambiwa haya, hebu sema kile kitu kilichotokea. Mtu anasema hebu turudie tena. Ndio pale wakaambiwa je, mwamuzi pale uwanjani. Kwa hiyo watu wakasema kumbe tunakosea. Lakini pia watu wamefundishwa kwamba kwa kawaida ujumbe wa redio unapita, lakini tumegundua kuna watangazaji anatangaza hata dakika 20 hajasema ni timu gani zinacheza, hajasema ni uwanja gani, ni mashindano gani, matokeo yakoje. Umenielewa eh? Lakini kumbe unatakiwa kila walau baada ya dakika 5 useme ni timu gani, tuko wapi, tunacheza mashindano gani, kama ni ligi kuu ya NBC, kama ni mashindano mengine yoyote, kumfanya msikilizaji wakati wote awe na wewe. Lakini pia tumefundishwa hapa kuhusu kanuni zinazoongoza ligi, sio za TFF. Kumbe hata wewe unapaswa uzijue kanuni zinazoongoza ligi. Lakini katika siku ya tatu tumefundishwa kuhusu ubora wa matangazo ya mpira na jinsi mtangazaji anavyoweza kuyatawala matangazo ya mpira. Sambamba na hapo, kama nilivyosema awali, mafundi wetu wapo pale wamefundishwa vifaa ambavyo ni vipya, vimenunuliwa na Shirika la Utangazaji Tanzania. Kama ada yetu tuko mbele. Kwa hiyo lazima wajifunze, wajue vifaa. Kwa upande wa watangazaji na wenyewe, sheria, kanuni na taratibu zinazoongoza soka letu, kwa kweli wako vizuri.